Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, Young Africans wapo serious, hawachekeshi. Yani ukisikia timu ambazo zipo serious ni Young Africans. Ujue mwaka jana ile hatuchezi ilianzaga hivi hivi kwamba hatuchezi hatuchezi hatuchezi, na sio kwamba timu ya kucheza walikuwa hawana, timu ya kucheza dabi walikuwa nayo, lakini Young Africans wanasimamiaga sheria na kanuni na haki ya mpira ili ishinde, kwa sababu wanaamini kwamba kila kitu kinatengenezwa kwa uwepo na ubora wa sheria. So Young Africans kwenye swala la ubishi, yani wakiwa wanabishia kanuni ambazo wanazifahamu, of course utawachukia, wanajua na wanasimama kwenye sehemu ambayo wanaamini kabisa ni ya haki na inalipa. Kwa hiyo Young Africans wanajua ni nini ambacho huwa wanakifanya mara zote, kwa nini wanafanya hivyo, na wamekuwa wakisimamia sheria na kanuni ambazo zimekuwa ni faida kwa vilabu vingine, na ukizingatia hii ni klabu kubwa, the Young Africans is the biggest club, so have a mandate to advise and to vitu kadha wa kadha. Yani ni timu kubwa ambayo ina mamlaka ya kushauri na kulalamika na kusimamia misimamo ili kulinda maslahi ya mpira wengine. Sasa hapa mabosi wataongea. Huyu ni Patrick Motsepe, huyu ni Wallace Karia na huyu ni GSM. Of course kwenye swala zima la mpira wa miguu lazima ifikie hatua mkubwa aongee ili kuleta haki ambayo inatakiwa kuingia kwenye mpira wa miguu. So Young Africans wanachokifanya, wanaitafuta haki ya kweli kwamba imetokea adhabu ambazo hazijaridhisha, kwamba Selemani Mwalimu alipaswa kupewa adhabu ya mechi 5, amepewa adhabu ya mechi 3. Haya, Duchu Kameta the same, lakini pia unakuja kuambiwa kwamba refa ambaye alizuia goli, yani neno kusema goli ndicho ambacho limeleta ukakasi pia kuharibu mpira, kwa sababu ukisema goli wewe ndo umehalalisha, na mwenye mamlaka kusema ni goli ni refari wa mchezo kutokana na sheria na kanuni na sio mtu yoyote. So refari kama alikataa sio goli. Bodi ya ligi wao walihalalisha wakasema that was a clear goals. So Young Africans na hapo hawajaridhika napo mpaka wapatiwe majibu. Wanasema tunatakiwa tupatiwe majibu kwamba mwenye mamlaka kusema goli au sio goli ni nani. Lakini pia Young Africans hao wamehoji kwamba refa aliyezuia movement ya Dube amepewa adhabu ya miezi 3, wakati yule alizuia movement ya Selemani Mwalimu amepewa adhabu ya miezi 6. Sasa kwamba wao ni Mungu, wana maana kwamba Dube lile goli angekosa au namna gani? Kwa hiyo Young Africans kwenye haya mambo hawajambo na wapo serious, waga wanang'ata meno kweli kweli, na of course imekuwa ikiwalipa sana, ikitengeneza misimamo ya timu na ikionekana kwamba ni timu ambayo inajua kusimamia kile ambacho wanakifahamu. Ni ubora mkubwa sana, ni kitu ambacho kinaonesha kwa nini Young Africans wanasimama kwenye engo ambayo ni kubwa na ni ya kimpira. Hapa ndipo ambapo Haji Manara anapozidiwaga sana na Ally Kamwe, kwa sababu Ally Kamwe ni miongoni mwa wasemaji ambao kwanza taaluma ipo, uwezo upo na mpira anaujua, yani anazungumza kitu ambacho mara nyingi kipo kichwani na yupo aware na hicho kitu. Moja kwa moja hapa anakuja kuidhihirishia tena Afrika kwa mara nyingine tena, baada ya ile ya kwanza ya hatuchezi, hii mara ya pili anakuja kuidhihirishia Afrika kwamba mpira sio uonevu, bali mpira ni haki na kweli.